Sasa leo nitakuwa na somo ambalo, andika tu kichwa kifupi, kinasema muone Mungu katika changamoto yako. Muone Mungu katika changamoto yako. Na nimekuwa katika masomo yangu ninagusagusa jambo kama hili. Nimekuwa nikiliongeaongea, lakini leo natamani tulizungumze katika namna ambayo Mungu ataushibisha moyo wako, na itafika sehemu utaona mlango wa kutoka kwenye changamoto yako uko nao. Upo nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maandiko yetu ni marefu kidogo, ni kitabu kile cha Esther sura ya 3 mpaka sura ile ya 7. Kitabu cha Esther sura ya 3 utaisoma mpaka ile sura ya 7. Na mimi nimechukua baadhi tu ya mistari katika kulifikisha somo ambalo Mungu anataka tuweze kuliangalia na tuweze kufahamu Mungu anasema nini. Mungu anasema nini? Jifunze kumwona Mungu katika kila changamoto ya maisha yako. Wengi sana huwa hatuna hiyo. Wengi sana watu hatuna hiyo. Hatuna kumwangalia Mungu kwenye changamoto zetu. Tupo kuangalia changamoto kama mapigo. Tupo kuangalia changamoto kama adhabu. Tupo kuangalia changamoto ni kama vile Mungu ananilipa kisasi kwa sababu nilifanya kitu fulani. Lakini Mungu ana desturi ya kukulipa kisasi asichokitangaza. Mungu anapotaka kukulipa kisasi lazima akutangazie kisasi. Bwana Yesu sana. Hawezi Mungu kukulipa kisasi muda hujui ananilipa kisasi. Haipo. Kwa sababu Mungu ni hakimu wa haki. Na ili awe hakimu wa haki lazima akutangazie ya kwamba kwa sababu ya 1 2 3 hautaweza. Au ndio maana unapita. Lakini nje ya hapo mambo mengi sana katika maisha yetu Mungu huyaachilia kwa kusudi. Na wakati mwingine Mungu anapotaka kupeleke sehemu kubwa anaachilia shida kubwa. Haachilii shida ndogo. Na wakati mwingine Mungu anapotaka kutendea jambo la kushangaza dunia anakuweka katika nafasi ya kila mmoja kukuona ukiwa unatabika. Lakini jambo lake Mungu linakuwa na uzuri ndani yake. Kwa hiyo wewe kama mwana wa Mungu lazima ujifunze kumwona Mungu kwenye changamoto yako. Kwenye changamoto yako. Sasa tunaangalia habari ya taifa la Wayahudi. Na ile taifa la Wayahudi ilikuwa ni taifa la Israeli, lakini kipindi hiki lipo utumwani. Na liko utumwani toka linachukuliwa katika ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli sasa umebadilika, sio Babeli ile tena, bali utawala unaotawala sasa ni Wamedi na Uajemi. Na kipindi hiki tunaona ya kwamba kulikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Mordekai. Ukisoma habari hapo utaona palikuwa na mtu wa Mungu anaitwa Mordekai. Na yule Mordekai alikuwa anafanya kazi kwenye jumba la kifalme na alikuwa anakaa getini. Na alipokuwa anakaa getini palikuwa na mtu kamanda. Na yule kamanda Biblia inasema kwamba mfalme wa Ahasuero akaamua kumpandisha, anaitwa Hamani, awe mkuu na ainamiwe, asujudiwe. Sasa ajabu ni kwamba anapofika kwa mteule wa Mungu, mteule wa Mungu ameandikiwa hakuna kumwabudu mwanadamu. Mteule wa Mungu anasema haipo. Bwana asifiwe sana. Siwezi kuinama mbele ya mwanadamu. Na ile kitu inaleta jaribu, inaleta kitu ambacho ni maumivu kwa taifa la Israeli. Ni kama vile Mungu anapomtuma Musa kuokoa taifa la Israeli, baada hapo anaenda kusema kwa Farao, na Mungu hakubali Farao atoe ruhusa kiwepesi. Biblia inasema utumwa mgumu ukaangukia taifa la Israeli. Yaani badala ya kurahisishiwa mzigo, kwa sababu Mungu amemtuma Mwokozi, wana wa Israeli ndio wanapata shida kubwa na changamoto kubwa kuliko kawaida, na wanalia, wanamwambia Musa, kwa nini umeweza kuleta jambo hili katika nafsi zetu? Lakini Mungu anakuwa na ajenda toka mwanzo, anamwambia Musa, najua Farao hatawapa ruhusa kwa wepesi, lakini moja ni kwa sababu nataka nijitambulishe. Bwana asifiwe sana. Mungu anawaletea ugumu. Mungu anapotaka kutendea jambo, kuna kitu unaweza kukutana nacho mpaka ukawa unatembea unalia, na wakati mwingine unalia unasahau kama unalia, machozi yanakauka. Ndio maana unakuta na mtu ana michirizi ya machozi, mtu mzima amelia mpaka alisahau kama alikuwa analia. Anaendelea. Changamoto, shida, Taabu, adha, machungu, maonezi, maumivu yamemwandama mpaka anafika sehemu anaona mbona sio mwanadamu wa kawaida. Lakini nani anaruhusu? Nani anamweka mtumishi wa Mungu kwenye majaribu? Nani anamleta mtumishi wa Mungu kwenye changamoto? Biblia inatuambia ni Mungu mwenyewe ndiye amtiaye mtumishi wake kwenye changamoto. Lakini kanisa wakati mwingine tumegeuza mifumo na tunaona adui ndiye atutiaye kwenye changamoto. Hapana. Hapana. Kwa kosa lako Mungu anaweza akakutia kwenye changamoto. Kwa jeuri yako Mungu, sio ibilisi. Mungu anaweza akakutia kwenye changamoto. Na ndio maana taifa la Israeli linapomwinukia Mungu kinyume chake, Mungu anainua watu waje wawapige Mungu. Haleluya pendwa. Na wanapoliwa wanamtafuta Mungu, Mungu yule yule anatuma mtu wa kwenda kuwaokoa. Kwa hiyo changamoto zako nyingi sio adui, ila adui anaweza akawa karuhusiwa na Mungu wako. Ndio maana patana na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na Mungu anasema umuogope yeye, usiogope mtu, kwa sababu yeye Mungu anaweza kukufuta hata duniani na akakufuta kwenye ufalme wa mbinguni, kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka juu ya wewe, wala sio adui ibilisi. Wengi tunatetemeka kwa shetani, lakini shetani ni adui aliyeshindwa, na umepewa mamlaka ya kumkemea, mamlaka ya kumamrisha, mamlaka ya kumwambia anyamaze na akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo taifa hili lipo chini ya Uamedi na Uajemi, na Mungu anataka afanye kitu kikubwa. Mungu anataka awape raha katika nchi ya utumwa. Sasa anapotaka kuwapa raha kwenye nchi ya utumwa, Mungu haji kiwepesi, anainua migogoro, anainua changamoto, anaruhusu magumu yawaangukie watoto wake. Na lengo kubwa la magumu ni kwamba ili muamini ifike sehemu amuite Mungu. Hata Mungu anaporuhusu mapigo kwa Ayubu, utaona ile sura ya mwisho, Ayubu anamuita Mungu, na Ayubu anapomwomba Mungu, Mungu anageuza ule uteka, kwa sababu kawaombea rafiki zake. Ameacha kulalamika toka sura ya pili analalamika, sura ya tatu analalamika, mpaka sura ya 39 analalamika. Baada hapo anapotuliza moyo, Mungu ndipo anaposema naye. Bwana Yesu sana. Bwana asifiwe sana. Mungu yupo nyuma ya changamoto ya mwamini. Na huyu Mungu aliye nyuma ya changamoto ya mwamini anamuongoza amfikisha anapotaka. Lakini changamoto ipo kuamsha hali ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo somo la leo kuna mambo ambayo naenda kuiangalia yatakayokusaidia sana wakati unapita kwenye changamoto uone mlango wako wa kutokea. Kwa sababu hakuna changamoto ambayo Mungu hajaandaa mlango wa kutokea, na milango yako ya kutokea iliandaliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu. Kabla dunia haijakuwako Mungu ameandaa wokovu. Alijua nitamuumba mwanadamu, inafika sehemu atanikosea, na kama atanikosea mimi nimepanga kumfanya mwanadamu na siwezi kubadilika, lazima nimfanye mwanadamu. Lakini ile endelee kuwa mwanadamu aliye upande wangu, lazima nimuokoe, na nitamuokoa kwa gharama ya nafsi yangu. Nitafika sehemu nitauvaa mwili, nitakuwa mwanakondoo na nitachinjwa msalabani kwa ajili ya kuitoa damu ya kumwokoa mwanadamu. Na Mungu leo tunamuita kwa sababu ya ile gharama aliyoilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile gharama aliyoilipa. Gharama aliyoilipa. Jambo la kwanza ambalo nataka tukaliangalia tunapoenenda. Kwa naendelea kuyasoma hayo maandiko kwa kukwambia kila macho Mungu anataka azungumze na wewe. Jambo la kwanza, kabla hujaona chochote juu ya changamoto yako, jifunze kumuona Mungu kwanza. Kabla hujaona chochote juu ya changamoto yako, jifunze kumuona Mungu kwanza. Na uzuri, Biblia imesheheni taarifa za watu kama wewe, waliopita kama wewe, waliojaribiwa kama wewe, waliostahimili kama wewe, na wengi wana milango ya kutokea, waliotumiwa na Mungu kutoka. Kutoka. Walijaribiwa. Na Biblia inatuambia kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa namna ile mashahidi, watu ambao walipita kama mnavyopita, watu ambao walijaribiwa kama mnavyojaribiwa. Anasema na tuweke kando kila mzigo na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi kuelekea yale mashindano tuliyowekewa. Na anasema tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza ahadi. Kwa hiyo iko ahadi Mungu amekupa, lakini wakati inawezekana unapitia misukosuko.
Na ile misukosuko haina lengo ya kukubomoa, ina lengo ya kukutengeneza kuwa kamanda na jemedari. Bwana asifiwe sana. Kamanda na jemedari. Hakuna kamanda anayeandaliwa kwa mazoezi laini. Uwezo wa kukuta yani anaandaliwa komando kwa mazoezi ya migambo. Hakuna komando ataandaliwa kwa mazoezi ya kikomando. Inafika sehemu atakuwa anatakiwa kuhatarisha maisha yake. Inafika sehemu anaingia kwenye majaribu ya ama nife ama nibaki hai, kwa sababu anaandaliwa kuwa chuma. Bwana asifiwe sana. Na haandaliwi kuwa mtu wa kawaida, hawezi kuwa fimbo ya kawaida. Anaandaliwa kuwa mtu mahiri, mtu shupavu, mtu mwenye uwezo, mtu mwenye nguvu ya kuweza kushinda makubwa. Na wewe Mungu anapokuandaa kuwa mtu mkubwa, usitegemee ulaini. Tegemea dhoruba, tegemea magumu, tegemea shuruba shuruba. Ni kama taifa la Israeli, Mungu anaambia mnaenda Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Hawaambii kuna vita, hawaambii kuna upanga, na ukikaa vibaya vitani unakatwa shingo. Hawaambii. Anaambia kana kwamba wote watapita mseleleko na wote wataingia Kanaani, lakini Biblia inaniambia wote waliotoka katika nchi ile ya Misri walioingia ni wawili peke yao. Anaingia Joshua, anaingia Kalebu. Na wale kwa sababu walivikwa moyo wa ushujaa, walipoenda kuipeleleza nchi, badala ya kujiona ni watu wanaotakiwa kuangamia mbele ya maadui zao wenye uwezo kuliko wao, wanajiona ni watu ambao maadui zao ni chakula chao. Wengine wanasema jamani, sisi tunajiona panzi. Wanasema kama Bwana ameitia nchi mikononi mwetu, Bwana atatupigania na hawa watu ni chakula chetu. Bwana asifiwe sana. Unamwonaje Mungu kwenye hilo tatizo? Unamwonaje Mungu kwenye hilo pito? Unamwonaje Mungu kwenye kujaribu na kushindwa? Unamwonaje Mungu kwenye kujitahidi ukafikia sehemu huwezi tena? Bwana anaweza kutenda. Utakapomwona Mungu kwenye tatizo, utakapomwona Mungu kwenye jaribu, utakapomwona Mungu kwenye dhiki yako, na utakapomwadhimisha, ndipo atakapokupa ushindi wa kuingia Kanaani. Kanaani hawaingii wanyonge, wala mbingu tunayoiendea haingii mnyonge. Biblia inasema bali waoga, waoga, hata muoga unayetetemeka tetemeka hapa duniani, pepo linatokea unalia, uendi mbinguni. Wala mimi siwezi kukuficha, hiyo ni Biblia. Mungu anataka majasiri. Majasiri wanaandaliwaje? Kwa mikiki mikiki. Watu wanataka vitu laini, chips mayai. Hakuna chips mayai kwenye ufalme. Ufalme unajikana. Unasimama kutambulisha mbingu katikati ya jamii ambayo mbingu inadhihakiwa. Atokee mtu mmoja shujaa mwenye kunguruma, watu wakamsikia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Esta 4:3. Esta 4:3 anasema, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Hawa watu imefika sehemu Hamani aliye adui yao, aliye adui wa Mordekai, na alisema siwezi kumua Mordekai peke yake, lazima kabila lake lote nilitie utumwani, lazima kabila lake lote nilifute duniani. Ametangaza na ameamua, na kauli mbiu imeandikwa, Wayahudi wote ndio wauawe, na machimbo yote akapelekewa waraka, Wayahudi wote ndio wauawe. Waliopokea ule waraka Wayahudi, Biblia inasema hawakuangalia kuuawa, wanaangalia Mungu anaweza kutusaidia. Wanalia, wanajivika magunia, wanagalagala, wanaomboleza, wanafunga, kwa sababu wanajua katika kila changamoto inapotugongea mlango lazima tumwangalie Mungu kwanza. Wengi changamoto zinawafanya watoke kwenda kuzikabili. Ni sawa na simba anaponguruma kwenye zizi la kondoo. Kondoo anayeruka pale ndio halali yake, lakini yule kondoo akitulia zizini kwanza, akaendelea kufikiria kwamba hapa nina mlinzi, hapa nimefugwa, kuna bosi ambaye ana uwezo wa kukabiliana na kelele za nje, mimi nitulie. Kwa hiyo inatakiwa kila wakati unapokutana na changamoto ngumu, tulia. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana mlango wa kutokea kwenye kila changamoto. Ni shida kubwa, nawaambiaga siku zote, unapolalamika. Yaani malalamiko mbele za Mungu ni matusi. Ndio maana Mungu anakasirika, kwa sababu hujatambua. Yaani umeona changamoto na unakabiliana na changamoto, umesahau vita si vyako, vita ni vya nani? Vya Mungu. Vita ni vya Mungu. Vita ni vya Mungu. Na kwa nini tunafeli sana kwenye maisha yetu?
Ni kwa sababu sisi ndio tunakabiliana na changamoto zetu. Yaani wewe unaifesi changamoto kana kwamba wewe ndiye mwokozi wa maisha yako. Unaifesi changamoto yako kana kwamba wewe ndiye unayeweza kutenda, wewe ndiye unayeweza kutokea. Hapana, Mungu ndiye anayeweza kukusaidia kwenye changamoto yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo muone Mungu, muone Mungu. Haleluya, kwenye changamoto yako. Jambo la pili, maisha yako yanahitaji uthubutu. Esther 4:16. Esther 4:16 anasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Maisha yako katikati ya changamoto yanahitaji uthubutu, kwa sababu usipoamua, usipodiriki, usipothubutu, usipojidhabihu, usipoamua kutenda kinyume cha changamoto, hauwezi kutoka kwenye changamoto. Unapofika sehemu huioni njia, lazima ujue kuna Mungu ambaye ana uwezo wa kunitendea jambo na anaweza kutenda kinyume cha sheria. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema Mordekai alikuwa nani? Haman alikuwa tayari kaandaa mtu wa kumtundika Mordekai. Na Mungu kwa sababu ni wa majira, majira ya Bwana yanapowadia, Mungu ana uwezo wa kukuokoa kwa namna usiyoifikiria. Na Mungu ndiye anayesemaga na watu usikoweza kuwafikia watu. Mungu ndiye anayeongeaga na watu wa mikoa usioweza kuwapigia simu. Ukashangaa kuna kitu kimeitika, ukashangaa kuna kitu kimetendeka, ukashangaa kuna mtu kakutafuta ambaye hukutazamia wala kumtarajia, akakwambia Mungu ananiambia kuna kiasi cha pesa nikutumie, na hicho ndicho kilikuwa kilio chako, lakini kwa sababu ulijifunza katikati ya kilio kumwangalia Bwana, Bwana anakuokoa na unabaki unampa sifa yeye. Yeye. Sasa wengi tunajihurumia, unapitia changamoto unajihurumia, huwezi kukua, huwezi kuaminiwa, huwezi ukabidhiwa majukumu makubwa kwa sababu wewe ni mchanga, ni mtoto. Wewe ni mtu ambaye huaminiki. Mungu atakupima mpaka siku ya mwisho anakuamini kwa jukumu kubwa. Amekupima kwa muda mrefu kuliko muda wa kutekeleza jukumu. Musa anapimwa exactly na anafeli kwa sababu haikuzidi. Bwana asifiwe sana. Anapimwa exactly. Una muda wa kutimiza jukumu kwa miaka 40. Muda wa training ni miaka 40. Jumlisha kuzaliwa mpaka unakuwa miaka 40, 120 mpaka unatimiza jukumu. Na anafeli kwa sababu miaka ya kuandaliwa sawa na miaka ya kutimiza kusudi. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuwa trained kwa muda wa miaka 30 aje atimize jukumu la miaka 3 peke yake. Na ndio maana anapitia dhoruba, anapitia shida, anapitia kukimbia mauti kutoka sehemu mpaka sehemu ili aweze kutimiza kusudi la wakati. Na lile kusudi ni miaka 3 tu, lakini gharama anayoilipa ni gharama ya maisha. Yohana Mbatizaji kadhalika ni vile vile gharama. Gharama. Hakuna kwenye Biblia mtu aliyepita mseleleko na akaitwa mtu mkuu. Unaposema Mungu ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nenda kawasome. Ibrahimu, Isaka na Yakobo walipita maisha gani? Waliishi kwa namna gani? Walijaribiwa ama walipewa mayai? Maana watu wa Mungu wanataka Mungu awapetipete, awabembeleze, awambie dalili ridi ridi. Mungu atakukomaza. Bwana asifiwe sana. Na Mungu atakupitisha mpaka ifike sehemu nasema namjua Bwana wangu. Haleluya pendwa. Namjua mtetezi wangu. Ifike sehemu useme jamani, acheni. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo mtu kaenda katazamishwa, huyo mtu kapita kapitishwa, hadi anasema jamani, tegemeo langu ni Bwana. Haleluya pendwa. Tegemeo langu ni Bwana. Unaionaje changamoto unayopitia? Ni changamoto ambayo unaona Mungu amekuweka ama ni changamoto ambayo unaona shetani amekuweka? Nataka nibadilishe mtazamo wako. Ibilisi hana mamlaka kukugusa wewe mteule wa Bwana, kwa sababu unalindwa na mbingu. Akikugusa malaika wa Bwana ushuka na upanga, wakampiga wakamtandika. Unapopitia changamoto, umtazame yeye pekee awezaye kukutia changamoto, na umuulize Bwana, kwa nini niko hapa? Haleluya pendwa. Umuulize Bwana, kwa nini niko hapa?
Kwa nini nimefikia saa hii? Kwa nini nimefikia muda huu wa maumivu kiasi hiki? Kwa nini nimefikia sehemu ninaumwa kwa namna hii? Mungu unapomtazama hivyo hawezi kutulia, hawezi kunyamaza, anashuka mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, maisha yako yanahitaji kuchukua hatua. Esta 5. Ikawa siku ya tatu, 5 kuanzia 1 mpaka 2. Ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme, naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake. Basi Esta akakaribia akagusa ncha ya fimbo. Jambo lile lile ambalo leo linakutia hofu kubwa, thubutu kuliendea, chukua hatua kuliendea, kwa sababu jambo lile lile linalokutetemesha Mungu anataka ajitambulishe kwa hilo. Kwa nini kuna muda tunakwama? Kwa sababu kila ugumu unatufanya tuahirishe. Kila changamoto inakufanya uahirishe, you quit kabla ya kushindana. Maisha yetu ni mapambano. Bwana asifiwe sana. Ni mapambano. Haleluya pendwa. Tuko pamoja pendwa katika Bwana. Mtu mmoja akaimba akasema, yani kwa Mungu wengine wanapanda milima, wengine wanashuka. Mimi nataka nichukue huu wimbo ni kwamba katika kushuka na kupanda, si katika kuanguka dhambini na katika kuendelea na wokovu. Lakini nataka nikwambie kuna watu ambao wanashinda majaribu na kuna watu ambao wakati ule ule wanaingia majaribuni. Kuna mtu anaposema haleluya Bwana katenda, kuna mwingine anasema ule wangu Mungu ameniacha. Unaposema tena Bwana katenda, kuna mwingine na kuna mwingine. Maisha ni vita endelevu. Nataka nikwambie uko vitani mwana wa Mungu, na lazima ujue vita yako ni ya namna gani. Vita yako ilishinda pale Kalvari. Bwana alikushindia akakupa ushindi, akakwambia wewe ni mshindi, akakutangaza mshindi. Hebu muone Mungu kwenye pito lako. Unapomwona Bwana utaenda kwenye maombi, ukimimina kwenye maombi unasema jaribu hili hata kama nikiendelea mimi sikati tamaa, ninachojua Bwana Mungu wangu anaweza kuniokoa na hili. Hata asipotenda mimi siwezi kumwacha, hata asipofanya mimi nitashikamana naye. Bwana akiona moyo huo anashuka kuokoa, anashuka kutendea, anashuka kukuinua, anashuka kupigania, kwa sababu moyo wako unakwisha kutambua yeye ndiye Bwana mabwana na mfalme wa wafalme. Hakuna jambo gumu ambalo yeye haliwezi, hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Nami nakwambia ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hebu mtazame yeye aliyekuweka mle. Yeye Mungu wa miungu anayo njia kukutoa bondeni, kwa sababu alikuja akutangazia wewe mateka habari ya kufunguliwa kwako. Inawezekana unajiona umefungwa na mizimu ya kwenu, hiyo mizimu ni chakula chako. Usijione panzi mbele ya mizimu, jione shujaa, kwa sababu Bwana amekupa ushindi na uungu wote uko ndani yako. Hebu inuka ewe shujaa, ukateke mateka yako, ukateke ushindi wako, ukachukue kila ambacho adui amekinyang'anya. Hawezi adui chukua mali yako, lazima useme hakuna chochote kitakachokuwa kondoo yangu kinywani mwa simba, ninakwenda kumpokonya kondoo. Kinywani mwa dubu ninakwenda kumpokonya kondoo. Usikubali kupoteza mtaji wako kirahisi, yuko Mungu anayeweza rejesha. Usikubali kupoteza mtoto wako kirahisi, yuko Mungu anayeweza rudisha. Yeye Bwana aliyekuita alijua kwa nini utapita, alijua kwa nini utapita, alijua kwa nini atapita, na ameandaa ushindi. Ushindi unatembea nao, ushindi unatembea nao, ushindi unalala nao, ushindi unaamka nao, ushindi unaabudu nao, ushindi unasifu nao, ushindi unaomba nao. Bwana kufungue macho yako ukaone mlango wako, maana naona kushinda kwako, naona kuinuliwa kwako, naona kubarikiwa kwako, naona neema ya Bwana inaenda kutembelea, inaenda kutembelea, inaenda kutembelea, inaenda kutembelea, inaenda kutembelea. Bwana wa mabwana ndiye ngome yako, usimwogope Nao Bwana mabwana atapigana nao wanaopigana na wewe. Amani wako mwachilie Jehova. Aliyekuandalia mtego atadumbukia mwenyewe, atanasa mwenyewe. Aliyekuchimbia shimo atazikwa mwenyewe. Lazima shujaa asimame, amtambulishe Bwana wake kwenye changamoto yake. Unaweza simama. Mungu wako alikuita hivyo hivyo ulivyo, lakini ajabu umejidharau kupita alivyokuheshimu Mungu. Ile neema aliyokupa Bwana na dhabihu aliyotoa Golgotha umeidharau sana kwa sababu ya pito lako. Umemwona kana kwamba Mungu ni mtu, umemwona kana kwamba Mungu ni shemeji, umemwona kana kwamba Mungu ni ndugu yako. Hapana, Mungu anabaki Mungu, anabaki Mungu. Mungu anabaki Mungu kwenye pito lako, kwenye changamoto yako anabaki Mungu, kwenye msiba wako anabaki Mungu, kwenye kuchukuliwa ulichopewa anabaki Mungu. Yeye ndiye atupitishaye kwenye moto, yeye ndiye atujaribuye kwa moto, hatuwezi kwepa, lakini lazima ujue ya kwamba yeye ni mtetezi wako. Lazima ujue ya kwamba upitapo katika maji mengi, anasema atakuwa pamoja na wewe. Hakusema hautapita maji mengi, alisema utapita katika mwali wa moto, ila hutateketea. Inawezekana wewe upo kwenye moto, na inawezekana wewe upo kwenye gharika ya maji. Nataka nikwambie ushindi wako umekuja, nataka nikwambie saa yako imefika, nataka nikwambie aliyekuleta hapa atakutetea na kukupigania. Yeye ndiye Bwana ambaye inabidi uanze kuomba mbele zake. Yeye ndiye Bwana ambaye inabidi uanze kumwita wakati huu, umwadhimishe wakati huu, umwombe wakati huu, unene mbele zake wakati huu. Unapoomba joto linapanda na joto linaanza kuongoza maadui zako. Unapoomba unakoleza moto na moto unaanza kuongoza wakutesao. Nataka nikwambie, hakuna uganga juu yako utakaofanikiwa, hakuna mauti utakaoishi kwenye maisha yako, hakuna chochote ambacho adui amekiachilia kitakachokufanya usifike anakotaka Mungu. Bwana aliyekuita yuko mahali hapa.